Namna ya kulitambua kusudi la Mungu kwako. Kusudi ni nafasi ya kimungu inayowekwa mbele ya kila mtu anaishi duniani ili aitumikie. Kusudi ni nafasi ya kimungu inayowekwa mbele ya kila mtu anayeishi duniani ili aitumikie. Kusudi. Na kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine tunapokezana majukumu katika kusudi la Mungu. Na hakuna namna unavyoweza kumtumikia Mungu kwenye ulimwengu huu nje ya kizazi unachoishi. Kwanza unakuwa haupo. Ndio maana ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura 13 na ule mstari wa 36, Biblia inasema, kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala. Kwa hiyo unagundua ndani ya kizazi cha Daudi Mungu alimfungia shauri au nafasi au kusudi la Mungu, lakini hilo kusudi lilifungwa ndani ya kizazi chake. Kwa nini? Nje ya kizazi unachoishi haupo. Kwa hiyo majukumu yote yanayolihusu kusudi la Mungu juu yako yamefungwa ndani ya kizazi unachoishi. Na hapa huwa ninawaambia watu wenye nafasi mbalimbali katika kusudi la Mungu, haijalishi unapenda kukaa kwenye hiyo nafasi, lakini jifunze kumtumikia Mungu kwa unyenyekevu, ukimheshimu kila mtu, kwa sababu kuna siku hutakuwepo. Na anaweza akakaa mtu ambaye hukumtaka na humtaki, ila akakaa. Mwanadamu hakuumbwa aishi kwa pesa, aliumbwa aishi kwa kusudi la Mungu. Halafu ndani ya kusudi la Mungu humo anapolitumikia kuna fedha. Ndani ya kusudi la Mungu kumefichwa hazina za hekima, maarifa, neema, kibali, ufunuo, upako, heshima, umaarufu, uchumi, mpaka na miaka ya kuishi imefungwa ndani ya kusudi la Mungu. Kuna vitu vimefichika humo ndani, haijalishi unajua au hujui, lakini ni kwamba kuna kusudi umelibeba hata kama hujui, na hilo ndilo linalokufanya uishi. Na humo ndimo kumefichwa heshima yako, umaarufu, kusikika kwako ukiwa duniani kumefungwa ndani ya kusudi la Mungu, kumefungwa humo. Kiwango cha uchumi, uwe na mipaka ipi katika huduma na uishie wapi? Kwenye kusudi. Neema, kibali cha Mungu kitakachoonekana juu yako, nguvu za Mungu zitakazoonekana juu yako, inategemea kiwango cha kusudi la Mungu juu yako na kiwango ulicho nacho cha kumjua Mungu. Kuna vitu vimefichika humo ndani ndani, humo ndani ndani. Bwana asifiwe. Mwanadamu hakuumbwa aishi kwa elimu na afanye kazi inayozaliwa na elimu peke yake bila kuhusisha na kusudi la Mungu ndani yake. Hapana. Elimu iliumbwa ifanye kazi ya kuboresha na kustawisha kusudi alilobeba mwanadamu. Alilobeba. Ndio maana ukisoma kwenye Mithali sura ya 4 mstari wa 13, Biblia inasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Kwa nini? Ndani ya elimu kuna maarifa, na hayo maarifa anafanya kazi ya kuboresha kusudi la Mungu juu yako. Vile ulivyobeba katika kusudi la Mungu, hiyo elimu inaboresha ili kusaidia kufanya kazi kwa kiwango kilichokusudiwa, kwa kiwango stahiki, sawa sawa na Mungu alivyokukusudia. Kwa hiyo hakuna mtu anayeishi kwenye sayari inayoitwa dunia hana kazi. Ukisikia watu wanasema mimi sina kazi na serikali haituoni, ujue kuna matatizo. Haiwezekani wewe kwenye uwanja wa dunia alafu useme huna kazi. Kuwa tu kwenye sayari inayoitwa dunia, automatically una kazi ya kufanya. Paulo asingeweza kusema asiyefanya kazi na asile. Maana yake nini? Kama unaishi kwenye sayari ya dunia, kama hufanyi kazi basi kufa. Kwa sababu huu ni uwanja wa kazi. Viungo vyote tulivyo navyo vinasapoti kazi. Na ndio maana mwanadamu kama hafanyi kazi ni adhabu kwake.
Hata umtafutie mamilioni mengi, umwambie sasa wewe hela zako tumeweka benki, kile unachokitaka utakuwa unaenda kuchukua hela. Wewe fanya kazi ya kulala tu masaa 24. Hawezi. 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 Kwa sababu hajaumbiwa ale amestarehe. Aliumbiwa ale baada ya kufanya kazi.
Amen.
Kusudi la Mungu halifi. Lakini anaiweka kwenye kusudi la Mungu katika mwili anakufa. Mchungaji anakufa katika mwili, uchungaji haufi. Uhakimu haufi, hakimu anakufa katika mwili. Urais haufi, rais anakufa katika mwili. Nafasi haina muda wa kupumzika. Nafasi haina muda wa kwenda likizo, unaenda wewe, nafasi inabaki. Ndio maana hata kama ni mchungaji anasema ninaenda likizo, lazima atafute mtu anayebaki amekaa kwenye kiti. Haiwezekani nafasi wakubalie kupumzika. Haiwezekani. Ukifa wewe unakufa wewe. Tunakuzika wewe, nafasi haifi, inabaki.
Amen.
Tuko kwenye mazishi, nafasi inatulazimisha, mnaniachaje? Huyo mtu amemaliza, mimi bado nipo. Sasa hivi simjui, sasa mnaniachaje? Kwa hiyo unaanza kuona watu wanakaa hata kama msiba bado unaendelea. Na wengine kwa kutokuelewa wanaweza kusema jamani, angalieni watu hawa ambao wanaanza kujadili nafasi yake wakati hata mtu bado yuko mochwari. Jamani, walikuwa hawampendi. Sio swala la kumpenda, ni swala la nafasi inadai sibaki wazi.